Watastaafu, ukijumlisha na mmoja wa mwaka jana, kwa miaka mitatu wanakuwa wachungaji wangapi? Pengo kubwa la kupindukia. Sasa ikiwa wanastaafu, ili kazi ya Mungu isonge mbele, ni lazima wengine wawe wanaingia. Kama mnakumbuka miaka miwili mitatu au minne iliyopita, tulisisitiza sana swala la makanisa, maparishi kuwatambua na kuwatia moyo watu wanaosikia wito wa kumtumikia Mungu. Ni kazi sana mtu kujitoa tu akaanza kufanya kazi ya Mungu. Ni lazima atiwe moyo kwanza, atambuliwe, atiwe moyo, aende. Niliwahi kuwashuhudia mimi mwenyewe niliyesimama mbele yenu. Nilitakiwa niwe nikasome mafunzo ya uinjilisti mwaka 85. Kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa mafunzo huko Kilimatinde kwa Chilongani, nilikataa mwaka 85. Mwaka 86 Januari nikatakiwa niende Chamhawi, nilikataa. Nikaja kwenda mwaka 86 mwezi wa 4, lakini kwa kusukumwa sana. Nakumbuka Kanoni Rejeto mimi ndiye aliyenisukuma sana, alikuwepo mchungaji marehemu Titemasi, nilimkatalia. Rejeto naye nikaanza kumkatalia, nilipoona ametoka Rejeto Chamlo nani Titemasi kaja. Sasa aliyekuwa amenifahamu ameondoka, sasa niko free. Alipokuja Rejeto sasa akawa ana mkazo mgumu kuliko hata aliyokuwa nao Titemasi. Sasa akawa anasema anasema anasema, nakataa, anasema. Nakumbuka mwaka mmoja ile 85 nilipokataa kwenda kusoma. Sasa Rejeto ndo amehamia pale, akasema kwamba sasa bwana, nitawagawia makanisa wewe na wenzako. Wenzangu hao alikuwa dada mmoja aliitwa na Mungu, alikuwa anaitwa Grace, alafu kulikuwa na Kanoni Chapote na mwingine alikuwa anaitwa Mwinjilisti Ngusha, alafu na Kudata, alafu na Sara. Sara huyo watakapokutana sasa, mbona wenzangu wamekataa, nitakubali peke yangu. Alipowapangia wakakubali. Sasa mimi nitakataa peke yangu, ndio nikaanza kufanya uinjilisti. Lakini aliposema naenda kasome, nikakataa. Nilikataga shauri tarehe 26 mwezi wa 3 1986 kama saa 3:30 hivi usiku. Ni hadithi ndefu, nikisimulia itatuchelewesha. Lakini nilipokubali sasa kufanya uinjilisti, nikarudi naanza kufanya uinjilisti sasa, nimekubali. Mwaka 88 nikatakiwa kwenda kufanya kozi ya uchungaji huko Kongwa huko. Nakumbuka siku hiyo mchungaji marehemu sasa Kanuni cha Mlomo alisema, mkienda semeni tunasikia wito. Nikamwambia kimoyomoyo, nikasema bahati yako. Kwa sababu mimi ningesema mchungaji amesema tuje. Kwa sababu mimi sikuwa najisikia kuwa mwinjilisti. Kwa sababu kuongoza ibada kwa mara ya kwanza mimi sasa hapo sikuwa nimemaanisha kuwa mwinjilisti, angalau tu kuongoza ibada, ingawa ilipanda mbegu kwa mara ya kwanza. Ilikuwa kijijini kwetu. Na leo nina bahati bana, ninapotoa mifano ya hadithi ya masimulizi yangu binafsi, wapo watu ambao kuna nguvu sana. Mama mzazi wa ndugu aliyekaa hapa anajitambulisha, ndio mtu wa kwanza kabisa kuniambia, Joseph, hebu ongoza ibada. Kipindi hicho ilikuwa mwaka 84, hapo na miaka kama 20. 85 ndo anasema nianze uinjilisti, kama nimehama nimeenda sehemu nyingine. Miaka miwili baadaye mwaka 88 nikatakiwa kwenda kufanya masomo ya uchungaji na nilifaulu ule mtihani. Tulikuwa mimi, Kanoni Chapote na Kanoni mstaafu sasa Gideoni Katema, baba wa mzee wa kanisa mmojawapo katika kanisa hili kutoka huku kusini. Tulipoenda kufanya mtihani, matokeo yakatoka kwamba nimefaulu. Sasa Askofu Mtetemela akiwa askofu msaidizi wa DCT ndo anasimamia uinjilisti kusini, akaandika barua, wainjilisti wote msiende masomoni.
Msiende kusoma, tusiache vituo. Itakuwa kama tunampa mgongo shetani, atatupiga vibaya sana. Tubaki angalau kwa miaka 3 zaidi kuanzia sasa. Tukishazalisha wengine watakaposhika vituo, sisi tuende tukasome. Ila aliyekuwa anaambiwa hivyo alikuwa ni Chapote, maana ndo alikuwa mwinjilisti aliyekuwa ameletwa pale. Mimi nilikuwa kama kijana tu, na mdao nilikuwa mwenyekiti wa vijana katika parish ya Mtera na ni mwimbaji. Basi ndio maana unaona nikijaribu kuimba sauti imenyoka. Sasa nashangaa wewe Jose, wakati ulikuwa unaingia hapa, sasa naanza kuona hauimbi. Lazima utakuwa unaimba. Wewe hujafikia umri ambao nilikuwa naimba mimi. Basi kwa hiyo bwana utakuwa unaimba. Hii haikuwa hoja, nimekumbuka tu bwana, sasa imekuwa kwa na wasichana halafu na wavulana wawili. Nilipoangalia hapo nikaona Katema simuoni ni mwanakwaya. Josefu simuoni ni mwanakwaya. Hawa kina Christina nilishawakemea pale mwanzo walipokuwa waimbi wakaanza kuimba tena, wanataka tena waanze. Lazima kwa kweli mtakuwa mnaimba. Mungu ameandaa baraka fulani au masikitiko msipokuwa mnaimba. Baraka mkiimba atasikitika msipoimba. Lazima kwaya ijae watoto wa kike na watoto wa kiume ili kuleta balance ya besi. Tunasikia sauti nzuri za nzuri sana, hatusikii wakati ndio mmekomaa vizuri, besi imekomaa ndio muondoke. Lazima barua ile inamhusu Chapote aliyeletwa na yeye mwenyewe Donald pale Mtera staff. Mimi alikuwa hanifahamu kabisa, alikuwa hajawahi kuniona. Mimi nikasema sasa, mchungaji akasema bwana, utakuwa uende pale Mackay House uchukue barua kwenda Kongo, maana barua unaona imekuja, unaenda kwenda kuandikia barua. Nikasema bwana askofu amesema kwamba tusiende. Akasema wewe Mtetemela hakufahamu. Hii barua inamhusu Chapote ambaye ameletwa hapa, wewe hakufahamu kabisa. Nikasema sasa kama askofu amesema tusiende nitaendaje? Nilikuwa nakataa, natafuta kivuli cha kujificha. Na kweli dada alikuwa anifahamu mimi. Ile barua iliandikwa kwa Chapote, sasa na mimi nikaiona kwa Chapote, nikasema askofu amesema tusiende, ila nilikuwa sitaki kwenda. 88 hiyo. Na nilikuwa na kakazi fulani kananiingizia hela kama mhasibu wa kijiji. Alafu nilikuwa mimi ni seremala. Nilikuwa nina kibanda changu pale Mtera, ndio kilikuwa kiwanda kikubwa, na nilikuwa najiita fundi mkuu. Wanaotaka kazi nzuri nzuri wanakuja kwangu. Na nikaa na vijana wawili, tuko hilimo moja, ninaweza kuwalipa mwisho wa mwezi kutokana na fedha ninazopata nikiwa na miaka 20. Sasa niende masomoni tena, nikaona hao wainjilisti waliokuwepo wanapata tabu, nikakataa. Ukaguzi mkali, nakwambia wazee walikuwa wamechachamaa, wasionipenda, wanasema lazima afungwe. Nakwambia kwenye ule ukaguzi walikuwa mkaguzi amekuja, alafu wakaweka, kulikuwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji, mjumbe wa kamati ya siasa, mwenyekiti na katibu wa kamati ya mpango na fedha, halafu na mjumbe wa wazee. Watu wa 5 6 wako wanasimamia eti nisije nikamhonga auditor. Na namshukuru Mungu, nasema ukweli na Mungu ni shahidi, sikuwa nimewahi kuchukua hata senti 5 katika kijiji. Ukaguzi ukapita salama, waliporudisha majibu niko safi. Nikasema hivi ningepata shoti, si ningeshafungwa bado kijana. Nikasema na kahama mwaka 89. Na nimetoka tu kuoa. Nikakaa mwaka mmoja tu, ule mwaka bwana kwa 89 mwezi wa 12. Nikakaa mwaka 90, 91 tena nimeambiwa kwenda kufanya mtihani. Kafanya mtihani wa kwenda Kongo. Kuna jamaa fulani nikimtaja Devi atamfahamu, tulikuwa tunafanya biashara, akanidhulumu, nikasema mimi siendi. Nikakataa kwenda. Nimekataa kwenda uinjilisti mara mbili, uchungaji mara mbili. Mwaka 96 ndio sikio nakumbuka tulikuwa natoka kulima shamba la kijiji, ndio natoka ni mwinjilisti pale Kalenga. Nakubali kuwa mwinjilisti lakini sitaki kuwa mchungaji. Ndipo tunavuka daraja barabara, kulikuwa na nyumba ya babake mzee Mpangala, sasa baba anaitwa mzee Samuel. Akawa ameshika barua. Kwa mara ya kwanza nikapewa barua ina na bahasha. Tulikuwa tunatoa barua zilikuwa zimepigwa pini tu. Sasa hii ina bahasha, alafu akasema yule mzee, nimeambiwa nikupe mkononi. Kaipitisha. Sasa ni marehemu Kanuni Chilingo ambaye babake wa dereva anayeniendesha.
Amesema nikupe mkononi. Mke wangu alikuwa nyuma, nilipofika pale nyumbani nilipoifungua, neno la kwanza, nafurahi kukutaarifu kwamba utatakiwa kuja kufanya mtihani wa kujiunga na masomo ya theolojia kule Kongo. Ilikuwa tarehe 27, tarehe 29 siku ya mtihani. Sasa niliposoma kile kichwa tu nikabaki nimepigwa butwaa. Nikawa nimenunua eneo la Vinyungu pale Kalenga, lipo mpaka sasa eka 2. Nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kutoa matete. Sasa ndo limenyoka, nataka nianze kulima angalau kuanza kuenjoy. Natakiwa kwenda Kongo miaka 3. La. Mke wangu akaja, sijasoma mstari ya chini, akaona nimeshika tu barua hapo nimepigwa butwaa. Akasema kwani kulikoni? Nikamrushia barua. Alipoisoma akasema kwani nasema kwa kweli itakuwa ngumu. Akasema lazima utakwenda. Yaani Elia ndio akasema lazima utakwenda. Hatukujadiliana sana. Kesho kutwa yake ilikuwa tarehe 27, 28, 29 nikaenda. Kafanya ule mtihani nikarudi. Lakini nilikuwa nafanya tu kuona je, naweza kufaulu au la. Kusema naweza kwenda hapana. Baadaye akaniita, sasa ni wakati wa kwenda masomoni sasa. Tulikuwa watatu, mimi, Kanoni Mwidowe na Kanoni Mtwanga, kutupa mausia ya mwisho. Kanoni Mwidowe akaambiwa huendi. Alikuwa anataka kwenda na kwambia, yani Kanoni machozi alikuwa anatoka. Alafu mimi sitaki kwenda, nasema utaenda. Hivi unaona contradiction hii? Maana kumbuka siku ile kwanza alikwenda kanihoji mimi, sio kunihoji, kuongea na mimi, baadaye kaongea na Mtwanga, Mwidowe mwenzetu alikuwa wa mwisho. Sasa alipotoka hapa ilipojengwa Neema Crafts kulikuwa kuna mti fulani Mcyprus. Tukawa tumesimama na jamaa yangu fulani. Mwidowe wakatoka na mke wake, sasa Mungu amemwita marehemu Mama Eni Jeni, wakapita hapa mlango wa kutenganisha ofisi na Neema Crafts. Sasa anatoka tunampungia mkono ili atueleze tunaondoka lini. Alifanya hivi, anashindwa kuongea. Baadaye akatoka askofu, alikuta tumesimama hapo, alikuja alikuwa anachana chana vikaratasi fulani. Donald. Alipofika pale tukasema sisi tumesimama hapa, tukasema shikamoo, alifanya tu hivi. Alafu akarudi akaingia umaki, kaenda kumchukua mke wake akaanza kutoka. Alipofika pale tulipo, maana tulikuwa hatujatoka. Akasema, "Nye, hamjambo?" Akasema hamjambo. Mlikuwepo hapa hapa? Tukasema hapana. Tukasema tukisema tulikuwepo tutampa maumivu. Kwa sababu tulisalimia hakuitikia, ila tu alifika hivi akafanya hivi, akarudi ndani. Sasa alipofika mara ya pili ndo akatuona. Yaani Mwidowe alikuwa hana raha kwa asiende. Donald hana raha kumwambia mwenzake asiende. Lakini mimi nimeambiwa niende na mistaki. Sasa mazungumzo yangu na mimi nawapa hii ili uone tunapoandaa watu ni kazi na huwezi jua. Sisi kwetu tunasema nyuki inayong'ata ina asali. Kama lina matoto tu, nani anaweza kuondoka zake. Basi akakaa waliokuwa kwenye ofisi ya askofu, kiti cha askofu kiko hapa, lakini kuna kochi hapa na hapa. Yeye akakaa huko akasema nikae huko. Tukawa tunatazamana. Mara ya kwanza askofu ametoka kwenye kiti chake na kuja kukaa na mimi hapa. Akaniuliza. Kwanza alisema ninajua ni vizuri watu waseme wanataka kuwa wachungaji ndio tuwaimarishe kuwa wachungaji. Lakini na hiyo ni kwa sababu nasema kwa sababu wengine tukiwaandaa wakishakamilika baada ya kufanya kazi wanaiacha. Sasa kwa sababu mimi ndio ninaandaa wachungaji na utaratibu wa kusema waombe haujafika, naomba nikuulize, je, unapenda kuwa mchungaji? Nikasema sipendi kuwa mchungaji. Jibu hivi hivi, sipendi kuwa mchungaji ila nimekubali. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu ni mara ya tatu kuambiwa niende, sasa nimekubali. Akanyamaza, kakaa kama dakika hivi, kwa kuna ukimya. Akaniuliza la pili, akasema kila mahali dunia nzima ni uwanja wa kazi, uwanja wa Mungu. Siwezi kusema hapa uwanja wa Mungu, pale sio uwanja wa Mungu. Akasema isipokuwa sisi nasi tumepewa eneo hili kumtumikia Mungu, tunapata hela kwa shida sana ya kuelimisha watumishi. Sasa tukishamwelimisha mtu halafu akaondoka, inatuumiza. Alikuwa anatumia maneno kama anavyosema hivi. Sasa wewe najua kwenu ni Dodoma, naomba nikuulize, je, unasemaje swala la kwenda Dodoma? Nikamwambia nikisema siwezi kwenda Dodoma nitakudanganya.
Ila nitafanya kazi kwa muda wa kutosha, lakini nitalazimika kurudi kwetu wakati bado nina nguvu. Kwa hiyo nikawa namjibu majibu mafupi mafupi, maana kuna bwana mdogo fulani pale Kalenga, kuna jamaa mmoja alikuwa Mluteri, akawa analubuni lubuni liingie Lutheran. Ni mama sawa sawa kwamba ha nekitikira bwana tubitage ku Lutheran ngamu ngite kafisha kafisha, yani alikuwa anamjibu kashifa kashifa anamjibu kashifa kashifa ili waachane. Kwa hiyo na mimi nikawa namjibu mzee kashifa kashifa. Unataka kuwa mchungaji, kisema unapenda kuwa mchungaji, kisema sipendi, ila nimekubali. Swala la pili Dodoma nasemaje? Nikisema sitarudi nitakudanganya. Isipokuwa nitakaza kwa muda, nitafanya kwa muda mrefu wa kutosha, lakini lazima nije nirudi kabla ya muda wa kustaafu, bado nina nguvu. Tena akatulia, nikaa natarajia jibu la kusema sasa bwana, naona tu upumzike. Akasema tuombe. Tulipoomba akasema bwana, kutakia masomo mema. Nikaenda chuoni hivi. Sasa bwana, nilipokuwa chuoni, sasa hii hadithi haihusiani na hiyo. Na nimekwenda kule sasa, hamu ya kusoma ndio imeanza. Nasoma certificate, sasa nataka nifanye diploma, naona wanapotamani watu kusoma diploma. Ndio nikaanza kwanza, hivi atakubali? Penye mimi mwenyewe tu nilimwambia kwamba kwanza sipendi kuwa mchungaji, nimekubali, lakini swala la kurudi kwetu lazima nitarudi. Sio anaambiwa na mtu, namwambia mwenyewe. Ni kwa mshangao wakasema muulize askofu, alipoenda akasema aende. Nikasema ndo baadaye nilikuja kuandika barua ya kumuomba msamaha Donald kwa yale majibu ya mwezi, ilikuwa mwezi wa 7 1996. Ndivyo nilivyoingia katika huduma. Sasa kwenye barua yangu nilisema kwamba nimetambua kila nilichokuambia, uwe unakumbuka ama hukumbuki. Yaani mimi nitakuwepo huku mpaka ambapo dunia yenyewe itakuwa hainitaki. Ndiyo mtu wa Malkia. Nimewaambia haya ili ujue katika kuwaandaa watumishi inahitaji moyo. Na pengine wengine wanaofaa ni kazi sana kukubaliana nao. Lazima kanisa liwatambue, liwachochee, liwasukume na lisikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia miaka mitatu minne iliyopita. Sasa leo nakuja na habari tofauti kidogo ya nyongeza, ni kwamba ingawa kanisa lina wajibu wa kuwatambua, kuwachochea, kuwatia moyo na kuwahimiza, bado wakishakubali kutaka kumtumikia Mungu ili wajiunge na masomo ya uchungaji, ni lazima waandike barua. Sijui kama mmenielewa vizuri. Ni wajibu wetu kuwachochea mpaka wakubali. Wakishakubali tena tuwatie moyo kwamba sasa umesimama bwana mchungaji, kuna faida. Sasa andika barua. Akishaandika barua, ile barua inatakiwa ijadiliwe na baraza la wazee wa kanisa la mtaa, sio la kanisa, la mtaa, parish. Baraza likishaona sawa, limemwandaa, linaona huyu anaweza kufanya, anaweza kuwa na mapungufu, ila sio anakuwa mhalifu. Akiwa mhalifu hapana. Mapungufu, mimi nakumbuka hata Mdala Blandina anamtaja Mungu alishamlaza mahali pema peponi huko anasubiri siku ya hukumu. Nakumbuka siku nilipoongoza ile ibada nilikuwa natetemeka balaa. Na halafu nakumbuka hata vipengele nilivyovikosea, maana mimi nishakuwa tu ni mwelevu, nimeshamaliza shule, nimeenda kusoma chuo cha walimu, kwa hiyo ni mjanja tu, nimeshafanya kazi hapa na pale ya kufundisha, ila kuongoza ibada nilikuwa natetemeka. Nyerere mwenyewe alisema kwamba hapa panatisha, panawafaa ninyi, si sawa na majukwaa ya siasa. Ila yule mama anasema kwamba umejitahidi. Anapotezea yale madhaifu, anasifia kidogo kilichofanyika vizuri. Sasa yale ni mapungufu, ila kwamba mtu ni mlevi, kaoa mitala, huo sio upungufu. Arekebisha hayo kwanza. Sasa akishakuwa tu ni mapungufu hayo yanaisha yenyewe, maana si anaelimishwa. Akishakubali ni lazima baraza lijadili, likishajadili, mwisho wa siku mchungaji agonge muhuri kwamba imepitia kwetu pale. Na mchungaji usije ukagonga muhuri barua ambayo haijajadiliwa na baraza la wazee wa parish, ni kosa. Na nikija kung'amua tutapishana vibaya sana, kwa sababu utakuwa unaenda kinyume na tulivyokubaliana.
Sasa baada ya hapo ndio anaanza kwenda mazoezini. Sasa kuna wengine baadaye, sasa mimi ule unaanza kwenda, yani kidogo naanza kuwa sio mwangalifu kama zamani. Inakuwa kama babu. Na wewe babu, hata watoto tukikosea takuchapa, alafu nakimbia, wanacheka wote. Mwanzoni akikimbia unafukuzana mpaka akamatwe, aadibishwe. Sasa ile inaanza kupungua. Kwa hiyo nimekutana hivi karibuni na siku moja nikakutana na kijana fulani, kijana mzuri tu, amepangwa kufanya mazoezi kwenye kanisa mojawapo. Nikasema huyu nani? Akasema mimi ni mwanachuo, niko mwaka wa pili. Niko mwaka wa pili. Kamuuliza vipi? Ni nani wewe? Akasema kwamba ni fulani. Hebu angalia kwenye rekodi, barua yake ipo? Sema haipo. Sasa watu wanaanza labda chuo kinawatumia, kinawatuma watu, kinatafuta watu, wakishakubali moja kwa moja tafuta wako chuoni. Sasa kwa sababu nilishawaonyesha akiwa mwanachuo mahali pa kupata ada ni hapa, na lazima umkabidhi labda mkuu wa chuo, na wengine akishakuwa mkuu wa chuo kishamkabidhi vile, anaanza kusema ametafuta ufadhili. Ni upuzi mbaya sana ambao huwa siupendi kusikia. Unamwambia sasa hao wanaokuja wasiliana na huyu, maana mimi siwezi kukosana wote. Basi sasa unakuta anamtafuta mwanachuo alafu anampeleka bila utaratibu. Wengine wanafanya vizuri, wanakuwa wamebahatisha, lakini wengine wamefanya chini ya kiwango. Wanaofanya chini ya kiwango, nimekula hasara kama mimi, kwa sababu na ninyi huwa mnaniambia kama mimi, kwa sababu mchungaji akifanya vizuri, tukianza kufanya uhamishi kama ambavyo tumehamisha mwingine tukamleta hapo kwenu, mnasema kwamba usituondolee mchungaji wetu. Hiyo sauti nimekusikia. Wengine mpaka wanaandika barua. Ikiwa kwa bahati mbaya akafanya kazi chini ya kiwango, mnaniambia njoo chukua mtu wako huyu, usituondolee mchungaji wetu, huyu chukua mtu wako, hata jina la mchungaji alitaka. Baada ya kuzingatia kama yule mwana mpotevu, nikaja kubaini kwamba kuna mahali tumekosea. Sehemu nyingine tulikosea kwa kutokuelewa, kwa sababu nilikuwa sijazingatia, maana niona hata kipindi cha Dona hawakufanya hivyo, mimi mwenyewe nilipowekwa mchungaji hawakutangaza. Lakini nikaona kwenye maandiko ya zamani ya kanuni za Kianglikana, unapoamuru mchungaji unatakiwa kutangaza kama tunavyotangaza ndoa. Ndio maana mwaka jana mliona barua ya Vicar General akisema Baba Askofu anakusudia kuamuru mashemasi na makasisi tarehe fulani kanisa fulani, wanaokusudiwa ni hawa. Ikiwa mtu yeyote ana zuio la haki kwa mmoja wapo au baadhi yao au wote, aseme. Na wakaweka pale utaratibu wa kutoa taarifa, ili kwamba kama labda sisi tumemwona amekuja, lakini kuna vikasorobo huko ndani huko ambako watu wanavijua, sisi hatuvijui kwa sababu tukae naye, waviseme. Na tukasema useme tu kwa upendo. Unaenda kueleza ukweli ni jambo la haki mbele za Mungu. Unaona mtu ni mhalifu alafu anasema acha watajuana. Yaani mimi nakwambia Biblia inasema kwamba mtu akiwa amepewa kengele, watu wakawa wa maadui wanakuja, amepewa kengele ile apige tarumbeta, sio kengele, tarumbeta, ili watu wasituliwe kwamba kuna maadui wanakuja. Yule mtu akipiga tarumbeta halafu watu wakaendelea kucheza mpaka wakaja kuvamiwa, damu yao itadaiwa vichwani mwao wao wenyewe. Ila kama atapewa tarumbeta awagutushe watu, maadui wakawa wanakuja, yeye akanyamaza asipige tarumbeta mpaka wakavamiwa wakauawa, damu yao itadaiwa kichwani mwake. Kwa hiyo damu ya watu wa Mungu watakao kuwa wametendewa vibaya kwa kuwa na mchungaji asiyefaa, kwa kuwa ulijua ukanyamaza, itadaiwa kichwani kwako wewe. Ila wewe ukitoa tahadhari, tukang'ang'ana, tukawa wabishi, kama wanavyoimbaga Wagogo hapa, sihulikaga walongaga ne migongo ane wacho sihulikaga. Sasa kama utatugutusha alafu tusigutuke, damu ya watu itadaiwa kwenye vichwa vyetu sisi ambao hatutasikia ile tangazo. Kwa hiyo ya kwanza turudi Kianglikana kutangaza kusudio la kuamuru mashemasi na makasisi. Kama kuna kasoro yoyote isemwe ili hatua zichukuliwe mapema, tuahirishe. La pili, wanapoandaliwa wote tukubaliane.
Maana parishi moja inasimama kwa niaba ya wenzao dayosisi nzima, kwa sababu ndio inayomfahamu huyu, inatakiwa iseme ndiyo huyu anaweza kwenda au hapana. Sasa baada ya hapo mchungaji atakuwa wetu wote, na akiondoka kwenye mchungaji akawa mtu, atakuwa mtu wetu wote. Sasa najua mitihani imefanyika kwa mwaka huu. Huenda watu walifuata taratibu ile ya zamani iliyoharibika ambayo ilikuwa ni kinyume. Sasa hatutafuata hii, ila kwa sababu wengine wanaweza kuwa bila kujua wakajikuta wametumkia hapo, natoa rehema. Rehema itakuwa hivi: ikiwa ninyi hapa mna mtu yote kaenda kufanya mtihani kule mlisha ila hakupita kwenu, ni lazima sasa hata kama amefanya aandike, yani kama ni wa Mbuyuni, kama ni wa Nyanzwa, kama ni wa Mgowelo, kama ni wa Igeme, kama ni wa popote pale dayosisi nzima, lazima aandike barua kupitia kwa Vicar General, kupitia kwa baraza la mtaa, limjadili, mkiridhia igongwe muhuri, ndipo atapata kibali cha kusoma. Kama hata barua, mtu yeyote ambaye hatakuwa na barua kama hiyo, kwa sababu sasa hatujui sisi sio Mungu, tutashindwa hataenda kwenye masomo. Natoa muda wa rehema kwa sababu najua wengine walitakiwa waandike kabla hawajafanya mtihani. Sasa kama wameandika, basi warudi wafuate taratibu, maana ukifanya mchezo utapeta wa majibu tu kwamba bwana umefaulu, lakini kama sasa kwamba kunawa hata ukinawa hauli, hata ukioga hauendi nasi mjini. Lazima hili litimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hilo mmelielewa. Lazima tuwatie, tuwatambue, tuwatie moyo, tuwahimize wakubali kujiunga na huduma. Ila wanapojiunga, si wameshakubali, lazima waonyeshe kukubali kwao kwa kuandika barua. La pili ni mambo ya muundo wa uongozi katika dayosisi. Na usema hivi kwa sababu sasa tumeanza kuwa wengi,